Yeye ndiye atatesekea ndani. Sisi tutakuwa free. Wacha kwanza tumtoe halafu mpeperushe.
Sawa. Sasa mtoe basi.
Rĩu bwana mheshimiwa rĩ, haha twĩna media.
Esther Mugure, nimetoka katika mji wa Sinende. Tunakuja kutafuta haki yetu kwa sababu ya watoto ambao wa kijana ambao ametusumbua area hii na wizi, ametuiba na makezi zimejaa hapo polisi. Anashikagwa anawachiliwa, mara anasemekana ametoroka na pengu. Mara tunashindwa pengu inawezaje toroka na mtu inarudi hiyo pengu inawachiliwa mtu anaenda polisi. Hatujasikia mtu anatoroka na pengu, lakini hiyo mara mingi tunasikia ametoroka na pengu. Anaiba na kurepu mpaka wale wa mama wazee. Hakuna kitu hajatufanyia kwa hii area, kuturepia mbuzi, kutuchukulia kila kitu hapa, anachukua kila kitu. Huwezi weka drum nje tukipika mambolesi, lazima tukae watu wa kuchunga masufuria, maana anachukua masufuria akipelekaga kwao. Tunataka haki yetu ili tujue kwa nini huyu mtu mmoja ameshikwa na ni mtu hana mama yake, hana baba yake, hana mahali pa kwenda, ameshikiwa nini? Na hii hali mwizi anashikwa akiwachiliwa. Tunataka haki yetu, serikali tusaidie ili tupate haki yetu, maana mtu mmoja hawezi wana watu area mzima alafu isemekana ni mtu mmoja amemuua.
Majina yangu naitwa Susan Nyarwei Mwangi. Na hiyo kijana aliua juu ya wizi. Kila siku, kila siku anajua anaenda tu na kiiba. Anaiba makuku, anaiba kila kitu, anaiba masafuria, anaiba hata viazi. Viazi wakati chifu alienda huko alikuta viazi karibu gunia 2 huko na kabiji na kila kitu. Na akishikwa anaachilia hapa naishi. Sasa tunataka tujue kwa nini huyo kijana ameshikwa na sio aliua.
Yangu naitwa Esther Wangeshi Shege na niko hapa kuhusu kilio cha mume wangu. Ameshikwa juu ya wizi na alikuwa ameuawa na mob. Sasa nilikuwa nataka tu aachiliwe tu juu ya watoto.
Alitolewa kwa nyumba saa ngapi?
Alikuwa anatoka job akashikiwa pua ni kwa jiani saa 2:30 usiku. Sasa tu mimi nilikuwa nataka tu aachiliwe.